The president of the people, as the president of the people, kuna vitu zingine Gen Z haijaelewa, even millennium haijaelewa. In millennium nini ilikuwa na exist, unaona? And in this generation nini ilikuwa na exist, nini na exist, and what are we supposed to do? And now when you talk about leadership, what do you think? What does it take? Tunaweza kuwa na crazy ideas, tunaweza kuwa na crazy ideas, but hizo ideas, if you put them in practice, my friend, oh there, yeah, as the president of the people, lazima niwakilishe. Niko mtaa na wasikiliza, nasikiza watu, nasikiza views. King Kaka nasikia pia amebonga, watu wengi wamecongratulate Gen Z kufika kwa street kuwakilisha. Sahii wameshake the parliament, mambo yanachemka, people are trying to figure out things a different way, which is a good thing na ni poa. Yeah, but now as the president of the people, we have to view things in three dimensions always. Unaelewa? We always have to figure things in three dimensions. You have to look at the past, the now, and what probably is going to come. Na lazima pia as people, sisi ni watu. Nataka uni understand, sisi ni watu, sisi sio wanyama, sisi sio hewa, sisi ni watu. Either uko Gen Z, either uko millennium, the difference is what you are handling in your generation. Unaelewa? What you are handling. And remember, Gen Z haijaanzia Kenya. Gen Z haijakuwa founded in Kenya, imeanzishwa mahali, unaelewa? I don't know if one day, one time US ama the British ama the colonies, kama siku moja walikuwa pia colonized. So as a Gen Z or as a human being mwenye anakaa Kenya, unataka uelewe politics, na ukielewa politics uelewe pia wewe una take part gani ni politics. Ndio ukifika kwa streets ama ukifika unataka ku air your information online, unajua kwamba this is it, this is what is going on. First of all, tungependa kwamba tupate a leader mwenye anatusikiza, a leader mwenye ana take action, a leader mwenye ana handle issues za Wakenya, unaelewa, which is a good thing. That is what we want, a president mwenye anasikiza watu wake. Lakini nataka uelewe as a citizen, hapa mimi sitetei Ruto, nataka ujue. And remember, the leaders, kuna governors, kuna MPs, kuna MCAs, kuna machiefs, every other person akona responsibility. So if you blame, tuna blame pia wote, kwa sababu mbona wao wamenyamaza? Kama wamenyanyaswa huko juu, mbona wamenyamaza? Mbona wasibonge? So as the president of the people, as the representatives of the people, tunafaa kuelewa kwamba politics sio masomo. Unaona, kuna mtu amesoma yeye kuna degree in the what what, but now come back to the fast changing world. Leo hii tuna elect a leader na anakuanga na agenda smart. Anakuambia nikifika huko nitakuwa nashughulikia talents. Mnakumbuka Chagwa? Chagwa ni Jaguar, huyo msanii kipepeo kipe, yeah. Aliingia huko ndani akiwa na very smart agendas. Akasema mimi nitashughulikia wasanii, nitashughulikia ABCD, tutakuwa tuna support young talents nini nini. Ikakuwa ni good idea. Wote tuliclap tukasema lazima tuvotie Jaguar in, afike huko afungue njia na maisha ya mayouth, maisha ya talents zenye zinakam ikuwe poa. Alifika huko, at first moment alikuwa na shake parliament, wanabonga wanabonga, wana clash zingine na Babu Owino, wana clash na kina Mohamed Ali. But finally, do you know what happened? Aliambiwa nyamaza, na alinyamaza. Unaelewa? So tunafaa kujua kwamba yes, mtu anaweza kuwa na ideas, lakini bado huku juu anaweza kuwa na blunder zingine mingi, kwa sababu hawezi fanya kazi peke yake. Unaona? And the other thing unafaa kujua as a citizen, as a Gen Z, as a person, ni kwamba The world is changing fast, in that unaweza kuwa na agenda smart leo, ukiingia huko ndani vitu zimebadilika. So inakubidi ubadilishe vitu ndio uendelee ku keep up moving. And during the transition, nataka ujue some people will die, economy itaharibika, vitu zitaharibika, vitu hazitasonga, tutakuwa tunachanganyikiwa, but at the end of it utakuja kugundua, hey, mazee, tumetoka mbali lakini tumelearn, lakini tumekuja, lakini hivyo ndo iko, unaelewa? Yeah, vitu sometimes even individual level, maisha zingine nakuwa ngumu individual level tu. Umesoma, uko na kila kitu, lakini unagundua kwamba according to vile evolution imekuwa, like jobs haziko, unaona? Sasa kufix hii situation as a leader, hata kama ni mimi nikiingia huko ndani, I have to figure out, and that's why it is obvious that it is good not to promise, but because you need it, I will promise you. But as the representative of the people, I'll tell you this, hata tukaweka mtu yoyote huko, lazima tu understand kwamba kuna collective responsibility that every other person must partake for us to move forward. Alafu kitu sasa unafaa kugundua cha msingi na kubwa ni hii kwamba economy is not controlled by Kenyans, by the leadership of Kenya. Economy is controlled by our colonies. Yani we are still under slavery. We are still in the bondage. Bado tuko hapo tu. So hata ukipiga kelele, those who holds the offices, those who have come all that way still are looking at you and okay, nataka kuona who you are. Unaona? Nataka kuona huyu, what you're going to do. So if you cannot console us, then hamtafanya biashara na sisi. No importation of computers to Kenya. No doing business, no investing. You cannot come invest in our country and we will not come to invest in our country. And that is how they control the economy yetu. So you have to adjust to their own because wako superior. Sisi tunategemea laptops, technology, education, internet. Tunategemea hizo vitu zote. So if at any case unasema okay, sasa tunashughulikia vitu zetu Kenya na hivyo hivyo, hey, itakuwa noma. So president anaingia huko ndani na good agendas, but now when he realizes that I have to do ABCD for my people, for my country ikuwe sawa, you have to go out of balance kidogo and even out of the plans umelay down. Unaelewa? So as we go on kuandamana na kuchagua leaders that we want in the next time 2027, tunafaa kuelewa kwamba yes, haitakuwa sometimes vile tumepromise. Unaona? As me, haitakuwa vile nimewapromise. Sometimes inaweza kuwa ni tricky. So we have to be cautious. One of the greatest mistake leaders wa Kenya wanafanya is they're liars. How do they lie? Wanatoka huku wanawaambia unajua maisha itakuwa hivi, tutaleta magari tutaweka hapa, tutaleta motorbikes zenye hazina engine, tutaleta hizi zina. Sasa mpaka wewe kama uko hapa una realize you are not even talking about our problems, you are talking about luxury things. What is the primary problem for Kenyans? That is what the leadership of Kenya is not focusing on. And that is where we clash. Hapo ndio tunapata shida between citizens and the government. Because the government focuses on things which does not make sense at all for the citizens. Okay, mi niko hapa. I'm making videos, I do business, si ndio? Now, what is my problem? I want to take my business internationally. What problem that is ahead of me to solve? You see? Now, in the line of that business, in the line of that thing I'm doing, I'm growing, I'll look for the information and the laws that governs it for it to get to the point I want. You understand? Now, this is the country. You need to look at the problems that Kenyans are going through. What is the major problem? If it is employment, what can we do? Sometimes leaders wame neglect, wataki kuwasikia, but they want you to listen and follow what they say.
That's the problem. So if at any point leadership itatulia na listen from the what the people had to say, then I think we can start solving the Kenyan problem in a Kenyan way, in Kenyan formula, not solving our problem in a US format, in a US way. Understand? So if you cannot be very careful on the way we are taking Gen Z, millennium, na wote niseme tu Kenyan citizen, hizo vitu zingine ni za kuleta tu Gen Z sijui nini. But the point is, as a Kenyan person, as a citizen, unafaa kujua kwamba story na economy, story na hii na hii is controlled by this, and we have to solve our problems. Leaders must participate in solving our problems. Tusiangalie tu Ruto peke yake, angalia MCA. MCA anatembea area yenu. Kama atembei, report tumuangazie. MCA, MP anatembea area yenu. Angalia. Does this MP protect your businesses? Does he promote your co-curriculum activities? What does he do as a leader? Ama yeye anakuja anawambia angalia kiongozi afanye kitu. Yaani kiongozi anakuja kublame. What is he doing? You understand? Because if there's no collective responsibility, hata wewe kijana saa hii, hata mimi muniweke tu huko, I'll afford to do nothing. Consider this information because I'm here to put things together ndio tujue in the next election what we are supposed to do, what we are supposed to understand before we vote. Remember, this is the president of the people under chama inaitwa DPP, Democratic People's Party, and we are going to stand to the end to make sure that people are liberated. Thank you so much.